Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2022, Ijumaa, juma la pili la Kwaresma. Ujumbe wa neno la Mungu leo: uaminifu na utii, vielelezo msingi vya wana wa Mungu. Karibuni tusikilize neno la Mungu. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 21 aya ya 33 hadi ya 43 na aya ya 45 hadi ya 46. Yesu aliwaambia wakuu wa makuhani na wazee wa watu, sikilizeni mfano mwingine. Kulikuwa na mtu mwenye nyumba, naye alipanda shamba la mizabibu, akalizungusha ugo, akachimba shimo la shinikizo ndani yake, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri. Wakati wa matunda ulipokuwa karibu, akawatuma watumwa wake kwa wale wakulima wapokee matunda yake. Wale wakulima wakawakamata watumwa wake, huyu wakampiga na huyu wakamua na huyu wakampiga kwa mawe. Akawatuma tena watumwa wengine wengi kuliko wa kwanza, akawatenda vile vile. Mwishowe akamtuma mwanawe kwao akisema, watamstahi mwanangu. Lakini wale wakulima walipomwona yule mwana, wakasemezana wao kwa wao, huyu ni mrithi, haya na tumue tuutwae urithi wake. Wakamkamata wakamtupa nje ya shamba la mizabibu, wakamua. Basi atakapokuja yule bwana wa shamba la mizabibu, atawatendaje wale wakulima? Wakamwambia, atawaangamiza vibaya wale wabaya, na shamba la mizabibu watawapangisha wakulima wengine watakaomlipa matunda kwa wakati wake. Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Wakuu wa makuhani na Mafarisayo waliposikia mifano yake, walitambua ya kuwa anawanenea wao. Nao walipotafuta kumkamata, waliwaogopa makutano, kwa maana wao walimwona kuwa nabii. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, ujumbe wa leo kama tulivyosikia katika neno la Mungu katika Injili ya Mtakatifu Mathayo, uaminifu na utii kama vielelezo msingi vya wana wa Mungu. Mtu hawezi kuwa mfuasi wa Mungu asipojitoa kikamilifu ili kumpenda Mungu na kumtumikia. Anayeishi kwa kadiri ya mapenzi ya Mungu hapaswi kuwa na wasiwasi katika maisha ya hapa duniani na yale yajayo baada ya safari yetu ya hapa duniani, kwani anakuwa na muunganiko na Mungu kama mtoto wake mpendwa. Kwa njia ya ubatizo tumepewa majukumu ya kutimiza kwa kumuiga Kristo katika maisha yetu. Kukosa uaminifu katika wajibu huo kupelekea kutenda dhambi na kusababisha kuvunjika kwa muunganiko wetu na Mungu. Tunapokosa uaminifu, madhara yake ni kuvunjika kwa muunganiko wetu na Mungu, hivyo kusababisha kukosa upendo kati yetu na kuanza kutendeana vibaya kama wana wa uovu. Kwa njia ya ubatizo tumepewa na tumekuwa wafanyakazi katika shamba la mizabibu la Bwana, ambapo Mungu anatarajia matunda mema kwa wakati wake kutoka kwetu. Sisi kama wabatizwa tujiulize, Ni matunda gani tunazalisha kwenye shamba la Bwana? Je, ni matunda ya haki, upendo, matumaini, utu wema, amani au faraja? Au ni masengenyo, unafiki, uchoyo, uasherati, uzinzi, ulevi, ufisadi, umbea, uchonganishi, chuki, majungu, fitina au hasira? Utii kwa Mungu ndiyo kiini cha mema yote. Tukiwa na utii kwa Mungu, tutaweza kutimiza amri zake kwa kuthamini watu wote, kuwapenda watu wote, kutokuwa na ubinafsi, yaani kuishinda roho ya uchoyo ambayo ni kiini cha maelekeo ya dhambi. Dhambi hutufanya na humfanya mtu kuwa kipofu wa kutoona jema lolote kwa wengine. Hututenga na Mungu na kukosa uhusiano mwema na kazi ya mikono yake, yaani kwa wanadamu na hata kwa viumbe vingine, na mwisho wake ni kuangamia milele. Basi ndugu zangu, sio kusudi la Mungu mwanadamu kuangamia, bali ametupa hekima na akili kutambua jema na baya ili tupate kutimiza matakwa yake. Hivyo tunapoanguka dhambini, tusibakie kwenye dhambi, bali tusimame na kuikimbilia huruma yake kwa sakramenti ya kitubio, kama anavyotuambia Nabii Yoeli: lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Nabii Yoeli sura ya 2 aya ya 12. Kipindi hiki cha Kwaresima, ndugu zangu, tunatafakari na kufanya mabadiliko chanya kwa ajili ya kuimarisha muunganiko wetu na Mungu. Kama kuna kilema chochote, sasa ni kipindi cha kuondoa kilema hicho, sio katika kipindi hiki tu cha Kwaresima, bali katika siku zote za maisha yetu tupewazo na Bwana Mungu wetu. Basi ndugu zangu katika Kristo, tumwombe Mungu atusaidie kudumu katika kutenda mema na kuwa watii kwake na kwa viongozi wetu, ili tuendelee kuunganika naye na daima tuitwe watoto wake, ili mwisho wa maisha yetu tuweze kuurithi ufalme wake. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateli Samuel Anthony Shekidele, Jimbo Katoliki la Tanga, mwaka wa 3 wa teolojia katika seminari ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Kuu Katoliki la Tabora. Mungu atubariki sote. Amina.